Ni rahisi kwa ngamia kupenya, lakini sio rahisi kwa mwanadamu kupenya. Ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Nataka uipate picha ya kwamba ni kwa jinsi gani unavyoweza kupenya katika lango lile, ukutane na Bwana katika ibada ya milele, katika shauku uliyokuwa nayo katika kuishi milele. Lakini nasema na wewe ya kwamba lazima shauku ikae ndani yako ili uweze kukutana na Bwana, na si kwa majuto, si kwa majuto, si kwa hasara, bali kwa faida, ukisema naam, tumekutana mtoni, mahali ambapo ni nyumbani kwetu, mahali ambapo kila mmoja alitazamia. Lakini sikiliza nikueleze, wengi walitazamia lakini hawakuweza kufika na hawapo tena juu ya uso wa dunia hii. Lakini neema ya Mungu ipo kwa ajili yako na mimi. Hebu hakikisha ya kwamba utakutana naye siku ile ya mwisho, na ni kwa furaha na wala sio kwa uchungu, manung'uniko, wala kilio, wala kusaga meno, bali ukutane naye kwa furaha. Ni rahisi kutembea kwa ujasiri na kusema nimeokoka, lakini si rahisi kuuishi wokovu. Na ili niweze kupenya katika lango lile, lazima niuishi wokovu. Na hilo ndio jukumu ambalo kanisa tuko nalo. Hebu rudia huo wimbo tena, ujikumbushe ya kwamba kile ambacho kimekufanya ukampa Yesu maisha yako, matazamio yako yalikuwa ni nini? Ni gari? Ni nyumba? Ni kwenda Ulaya? Ni kupata passport? Ni kupata kazi? Ni kuolewa?
Bwana kwa makofi, haleluya. Bwana Yesu, tunakusihi kwa rehema zako na kwa neema yako inayotosha kwetu sisi wanadamu uliotupa kuishi chini ya jua hili, ili Bwana tukapate kuja kutoa hesabu ya maisha yetu katika dhamana uliotukabidhi ya pumzi yako. Neno lako mbele yetu kupitia wimbo huu unatuambia ya kwamba si mbali huko mtoni. Neno lako linasema kwamba ni karibu na tutawasili karibuni. Kila siku inapoitwa leo inakuwa imetuondoa katika hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Na ndivyo tunavyoendelea tukisogelea siku ile ambayo Bwana umetuwekea kule mwisho, ili tukapate kuja kukaa na kufurahi pamoja nawe mahali ambapo pamejaa amani ya kweli, pasipo na hila, unafiki wala makunyanzi ya aina yoyote. Bwana Yesu, kama tulivyoimba, tumekiri na vinywa vyetu kwamba Bwana tunatamani kuwa mahali hapo, na tumeimba kwa kuwekeana agano la maneno, matamshi ya kwamba tuonane mtoni. Haya ni maneno ambayo yanamtaka kila mmoja aliyetamka atamani kumwona mwenzie siku ile ya mwisho. Na kama tulivyojikusanya chini ya dari ya nyumba yako Bwana, ninaomba kama ukiri wa vinywa vyetu Bwana ukatujalie neema ya kuwa hivyo, na ikawe hivyo Bwana, asiwe hata mmoja atakayeweza kupotea ambaye Bwana yuko katika hema yako, na hata wale ambao wamesafiri na wale ambao hawapo Bwana, tunaomba neema hii ikawafikirie mahali walipo, ili wakaingie katika agano hili Bwana la kuto kuonekana pale mtoni, bali tukakutane pale mtoni, na si sisi tu tuliokaa katika nyumba hii, bali kanisa lako ambalo Bwana umelipanda katika dunia hii. Tunalikabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana, kwa sababu kusudio lako lilikuwa ni kuja kutuchukua na kutuvusha katika mto, ukatuonyesha njia ulipokuwa duniani, na hata umetuma jinsi gani ya kuweza kuishi katika njia hiyo uliposema wewe ndiyo njia, kweli na uzima. Na ndiposa ulituachia Roho wako Mtakatifu ili awe kiongozi wetu wa kutuonyesha njia iliyo sahihi na ya kweli, njia itakayotufanya tuweze kuishi katika mapenzi yako tunapokuwa hapa duniani, bila kujali udhaifu, uovu uliokithiri katika dunia hii. Lakini Bwana ulituachia Roho wako Mtakatifu awe kielelezo cha kutuonyesha njia ya kuweza kufika katika ng'ambo ya mto. Tazama Mfalme, tunapoyatazama maji ni marefu na ni makubwa, na mambo yamejaa ndani yake. Hatuna jinsi ya kuweza kuvuka na kuingia katika ng'ambo ya pili, mahali tutakuja kukutana na kufurahi pamoja nawe. Tunahitaji neema yako ikatuvushe. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ukatusaidie katika hatua zetu za maisha yetu, katika siku zilizobaki za kuishi sisi hapa duniani. Ebu katusaidie katika hatua zetu zilizohesabiwa na Bwana, ili zikahesabiwe katika faida na si katika hasara. Tunajiweka wakfu mikononi mwako Roho Mtakatifu, kila mmoja ukamshike kwa mkono wako Bwana. Kanisa lako linaangamia sasa, lakini unaweza kuliinua tena, maana shabaha ni kukutana mtoni, kama jinsi tulivyokiri siku ya leo. Nasi Baba tunaomba tupe kulenga shabaha hiyo vizuri na tusilenge hewa. Tunaomba neema yako ikatutoshe kwa ajili ya jinsi ya kukaa na Roho Mtakatifu anapotuongoza. Yamkini atatupitisha katika mashimo marefu ambayo yametufunika hata kina cha maji kikawa kirefu, lakini katika yote haya tupe neema ya kupita mahali hapo, ikiwa shabaha ni kuvuka na kuingia ng'ambo ya pili kukutana nawe. Bwana Yesu, ninaomba ukamjalie kila mmoja neema pamoja na ugumu wa maisha yanayoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana, tupe neema na ututie nguvu ya kuweza kuvuka katika ugumu na uharibifu huu ambao shetani aliupanda tangu bustani ya Eden. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Wacha wimbo huu ukawe ushuhuda na ukasimame mbele yako kila itwapo leo kama ukiri kwamba tumekiri ya kwamba tunatamani tukaonane pale kama tulivyosifu asubuhi na tukakusifu tukiwa pamoja kwa utukufu wako, maana ndipo nyumbani kwetu sisi tulio watakatifu. Tutengeneze kupitia neno lako unalokwenda kusema nasi sasa, ili tuweze kufika katika kile kimo cha cheo chako ambacho Bwana wangu umetukusudia tuweze kufika, ili hatimaye tukawe na nafasi katika mji ule ambaye Bwana ulituandalia wa wokovu